Hujambo, karibu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi. Kama unavyojua unatupata kutokea DRC, Kivu Kusini, mjini Uvira. Na leo michezoni tutakuja kutizama mechi kati ya timu ya Elamba ya Basi pamoja na ETBS kutokea hapo tarafani Fizi, maeneo ya Sanza. Mechi hii itachezeka kwenye uwanja wa Tusambe hapo maeneo ya Mboko. Tukizungumza timu hizi mbili kukutana ni kwenye KAMU Cup Fizi 2021. Hiyo ni ligi ambayo timu zote hizi zipo na leo zitakuja kukutana timu hizi mbili kutoka kwenye Group A. Tukitizama Group A ni group ambalo linaundwa na timu sita kutoka kwenye ligi ya KAMU Cup Fizi 2021. Hapa tunaiona timu ya Nyuki FC, Elamba ya Basi, Peters Kasi, Mboko Sport, ETBS pamoja na Nundu FC. Hizo ni timu sita ambazo zinaunda kundi ili kundi A. Na tukija kuangalia vile ambavyo zimepangiliwa, timu ya Nyuki ina tayari pointi 9 na imeshacheza mechi tatu. Timu ya Elamba ya Basi ina pointi ambazo ni 4, imeshacheza mechi mbili. Inakuja kufuatiwa hapa na Peters Kasi ambayo tayari yenyewe ina pointi 3 na pointi 4, Mboko Sport, alafu ETBS na Nundu vinakuja kufuata hapa nyuma. Lakini timu ambazo leo zitakuja kukutana ni pamoja na hii timu ya Elamba ya Basi ndio ambayo itakutana na timu pinzani ETBS. Tukija kutizama vizuri kati ya timu hizi mbili, timu ya FC Elamba imeshacheza mechi mbili, lakini kwenye mechi hizi mbili imeshashinda mechi moja na imegawa mechi moja, lakini timu ya ETBS imefunga mechi moja, imefungwa mechi moja na imegawa mechi moja. Hivyo tukitizama hii timu ya Elamba ipo juu kuliko timu ya ETBS kwa sababu wao tayari wana pointi 4 kwa 6, lakini timu ya ETBS ina pointi 1 kwa 6. Tena tukitizama hizi timu vizuri, ni timu ambazo ni pinzani, lakini kwa mara ambazo wameshakutanana wamekutana takriban mara 11, lakini timu ya Elamba ya Basi imefungwa mara 8 na wamegawa mara 3 toka timu hizi mbili zianze kukutana, ambazo zote zinatokea maeneo moja ambapo ni hapo Sanza huko tarafani Fizi. Sasa mechi ya leo itakuwaje? Kwa sababu hizi timu ni timu pinzani na zinatokea sehemu moja, lakini tukija kuangalia kwenye grupu moja, timu ya ETBS ipo kwenye nafasi ya mwisho mwisho huku na lakini timu ya Elamba ya Basi yenyewe ipo nafasi ya pili. Ila tukija kutizama mara ambazo wamekutana timu hizi mbili, timu ya Elamba ya Basi ishaga fungwa mara 8 kwenye timu kati ya kukutana kwa timu zote hizi mbili kwa ligi zote ambazo huwa zinaendelea huko tarafani Fizi au Champions zote ambazo zinaendelea huko tarafani Fizi, timu ya Elamba ya Basi huwa inapigwa kipigo zaidi na timu ya ETBS. Sasa kwa mechi ya leo itakuwaje? Wakati tukiangalia kwenye kundi, timu ya Elamba ya Basi ipo juu ya timu ya ETBS, lakini kwa namna ambavyo huwa wanakutanaga timu ambayo ipo juu zaidi ya nyingine ni timu ya ETBS. Sasa leo ni mechi ambayo inawakutanisha kwa sababu wote wanatafuta pointi 3. Hasa tukitizama timu ya ETBS yenyewe inatafuta pointi 3 ili angalau iwe na pointi 4 kwa 9, lakini timu ya Elamba ya Basi yenyewe tayari sasa hivi inatafuta pointi 3 ili iwe na pointi 7 kwa 9. Sasa hapo ndipo ambapo panakuwa mparangano na hapo ndipo ambapo panakuwa tatizo. Je, ni timu gani ambayo itakwenda na ushindi na kuchukua pointi 3 leo, au je watagawa au itakuwaje? Sasa hivi wacha tutizame uwanjani ambako tayari watu wameshaanza ingia uwanjani ili kuja kushuhudia mechi kati ya timu hizi mbili. Tuelekee uwanjani na tuone vile ambavyo watu tayari wameanza kufurika uwanjani kwa ajili ya kuja kushuhudia mechi kati ya timu hizi mbili, FC Elamba ya Basi pamoja na ETBS.
Na kama ulivyoona hivyo ndivyo ambavyo watu tayari wanafurika uwanjani kwa ajili ya kuja kutizama mechi kati ya timu ya Elamba ya Basi pamoja na ETBS. Hizi timu ambazo ni timu pinzani sana zinatokea zote sehemu moja, ambapo ni hapo maeneo ya Sanza huko tarafani Fizi. Sasa tukija kutizama orodha ya wachezaji wa timu zote hizi mbili, hapa tunakuja kutizama timu ya Elamba ya Basi ambayo kuna Jioni, kuna Ramosi, kuna Eseba, kuna Lukaku, kuna Shika, kuna Kilozo, kuna Deper, kuna Rama, Asani, Sala, Di Maria na watu ambao kikosi ambacho kipo kwenye benchi kwa ajili ya kuja kuipa nguvu timu wakati wote ule ambako itahitajika. Kuna Filipo, kuna Baros, kuna Manu, kuna Torres na Asas. Hao ni watu ambao ni wachezaji wa timu ya Elamba ya Basi kutokea hapo maeneo ya Sanza. Lakini pia kwenye upande wa timu ya ETBS hapa tunamuona Onana, tunamuona Hisak, Wezo, Enzi, Kibu, Mtula, Chezo, Bokecho, Busumbu, Dogomesi pamoja na Bende. Lakini tukija kuangalia ambao wako kwenye benchi huko ambao watakuja kuingia muda wowote ambao kutakuwa kuna uhitaji, kuna Noe, kuna Shabani, Jermi, kuna Emable, Hazard, Amuri na Bezena. Hao ni wachezaji wa upande wa timu ya ETBS na tayari wachezaji wameshaanza kuingia uwanjani, hivyo tutaenda moja kwa moja uwanjani ili kushuhudia mechi hii kati ya timu ya Elamba ya Basi pamoja na ETBS.
Ah, mstari. Mko mnakimbia pale mkuye hivi. Mko wa ajabu mwe.
Andrevu, controle mbele, sogea.
Karibu.
Sogea wewe, sogea nani? Hebu sogea. Pale sogelea kule. Sogea. Sogea. Panda. Kilozo unaanza.
Sasa tutaifunga hata matawi na hata matawi na kuaga leo haitatumika. Malo ya kabaloki.
Hapo hapo mnawabania hapo.
Hapana hapo.
Hawakurudia jana. Hawakurudia jana. Twende bwana, mnabakia. Sogea pale. Rama dereva.
Kati toto tasoloboa. Beno
Muone marefu. Baba muone marefu.
Wanatia wazi. Wote.
Mkono bure bure.
Cheza pale. Unaona huyu wewe? Anaacha
Hata mwingine kapa.
Ni franga iko Kisi kabumbu na kwa mubaya.
Zimeongezwa dakika 2 ili mchezo kati ya timu ya ETBS pamoja na Elamba ya Basi uende kwenye mapumziko, lakini tusubirie tuone hizi dakika 2 itakuwaje, kwa sababu mpaka sasa hivi matokeo ni 0-0 kwa upande wa timu zote mbili. Nikukumbushe tu kwa sponsor mkuu wa KAMU Cup Fizi 2021 ni Kamu Mtoka Mbali. Wachezaji wamekwenda kwenye mapumziko baada ya kucheza dakika 45 za mechi mchuano kati ya timu hii ya ETBS pamoja na timu ya Elamba ya Basi umekuwa mgumu, na hivyo matokeo yametoka 0-0 kati ya timu zote hizo mbili. Hakuna timu ambayo imeiona lango la mwenzia, hakuna timu ambayo imefanikiwa kuingiza bao kwa upande wa timu nyingine. Hivyo tusubiri kwenye kipindi cha pili baada ya haya mapumziko, matokeo yatakuwaje? Kama ilivyo kawaida, huku mashabiki huwa wanafurika uwanjani kwenye kipindi cha mapumziko, ni kutokana tu na vile ambavyo peke yako unaona hali ya uwanja vile ambavyo ilivyo hivyo.
Mashabiki wanakuwa wanawafuata wachezaji pale ambapo walipo na kuanza kuwazunguka zunguka. Hiyo ni hali halisi ambayo kila mechi huwa inapitikana, na hivyo ndivyo ambavyo mashabiki huwa wanafanya kutokana na vile ambavyo hali ya uwanja ilivyo, hivyo inasababisha kuwa hivyo. Lakini hii ni KAMU Cup Fizi 2021 na inaendelea huku tarafani Fizi kwenye sekta ya Tanganyika. Hapo ambapo timu ambazo zimekusanyika huku ni za sekta ya Tanganyika, ndizo ambazo zina mechi zake zinapatikana hapa kwenye uwanja wa Mboko. Sponsor mkuu wa KAMU Cup Fizi 2021 ni Kamu Mtoka Mbali. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Tunaripoti kutokea huku tarafani Fizi, maeneo ya Mboko, kwa ajili ya kusogezea mechi zote za KAMU Cup Fizi 2021. Kwa sasa ni dakika za mapumziko kati ya timu ya Elamba ya Basi pamoja na ETBS, lakini mpaka sasa hivi matokeo ni 0-0. Ni kutokana na vile ambavyo mechi imekuwa ngumu upande wote na vile ambavyo uliendelea kushuhudia kuwa wachezaji walitafuta mabao, lakini ilikuwa ni ngumu kutokana na kila upande walikuwa wana haja ya kufunga, hivyo walitumia nguvu sana na njia nyingi ili kuhakikisha basi wanapata bao, lakini pia upande wote ulikuwa ngangari na kujitahidi kuzuia kwa shambulio lolote ambalo lilikuwa likitokea. Na wacha tutakuja kuona kwa wakati wa marudio, wakirudia kwenye kipindi cha pili itakuwaje na mechi itaendelea kuwa aje, kutokana na vile ambavyo wachezaji wako vizuri na wapo mahiri sana na wanaendelea kufanya vizuri kabisa. Tukiangalia referee pia yupo vizuri na anafanya maamuzi mazuri kwa kila tukio ambalo linatokea. Peke yako ukichunguza vizuri unaona kuwa refa yupo vizuri kabisa na hayupo upande wowote ule. Hata pia na technique nzima za timu zote mbili zipo vizuri na zinaendelea kutoa mwangaza mzuri kwa wachezaji. Lakini tusubiri kwenye kipindi hiki cha mapumziko kutakuwepo na mabadiliko gani, huenda wakati wachezaji watakuja kurudi uwanjani, kutokana na vile ambavyo bado mechi ni ngumu na bado matokeo yanakuwa ni finyu sana kutokana na mechi kuwa ngumu na kiu cha bao ambacho kila timu inayo. Sasa wacha tuje kutizama marudio yatavokuwa kipindi cha pili itakuwaje na timu ipi ambayo itatoka na ushindi leo. Ni kukumbushe tu kwa wakati huu kuwa ligi hii ambayo ni ya KAMU Cup Fizi 2021 inadhaminiwa naye Kamu Mtoka Mbali ambaye ndiye sponsor mkuu wa ligi hii ya KAMU Cup Fizi 2021, lakini bila kumsahau Raymond Mwambano ambaye ni mdhamini wa AC Company kiujumla, kuacha AC Company TV pamoja na AC Company. Asante sana na shukran kwao kwa kuzidi kuendelea kusapoti vipaji vya watoto wa nyumbani ili kuhakikisha sanaa inafika mbali na inapiga hatua ulimwenguni pote. Shukran na wacha tutizame hivi kidogo alafu turudi studio ili kuja kushuhudia mechi itavyoendelea. Baada ya tangazo fupi, basi tujielekeze moja kwa moja uwanjani ili twende tutizame mechi kati ya timu ya Elamba ya Basi pamoja na ETBS baada ya kushuhudia kipindi cha kwanza. Baada ya mapumziko, wachezaji wamerudi uwanjani ili kutafuta matokeo sahihi ya mechi hii kati ya timu ya ETBS pamoja na Elamba ya Basi. Hizi ni timu mbili pinzani ambazo zinatokea hapo maeneo ya Sanza, ni huku tarafani Fizi. Tarafani Fizi huko kwenye sekta ya Tanganyika, na mechi hii inaendelea kwenye uwanja wa hapa Mboko.
Hapo bana, hapo unaenda wapi? Sasa kwa hiyo ya numero 7.
Travail. Contrôle. Nini duele? Duele. Monte. Twende. Contrôle. Ya, twende. Kaza
Piga wewe.
Beti Rama.
Nakelo aiwele. Wangwa o choyo rapoti o.
Yako hiyo. Sikubali ateba. Sema.
Kileka tuibe. Wale mara alikuwa
Travail. Travail. Wende.
Ukikosa kunifilmia mimi niko producer sitakuweka.
Wow, bao! Watu wa ETBS wamefanyikiwa kupiga bao lao ambao ni la kuwafungulia mlango. Wamebahatika kupachika bao lao la kwanza huku wakiwa kwenye mechi kati ya wapinzani wao ambao wote wanatoka sehemu moja, wote wanatokea hapo Sanza, timu hii ya ETBS pamoja na timu ya Elamba ya Basi ni timu mbili pinzani kutokea sehemu moja, na leo zimekutana kwenye michuano ya KAMU Cup Fizi 2021. Watu wa ETBS wamefanyikiwa kuingiza bao lao la kwanza ambao wameliingiza hapa kwenye dakika za kipindi cha pili baada ya kutoka kwenye mapumziko. Je, mechi itaisha aje? Mechi wanane ambao wataisha watamaliza mechi na ushindi. Tuendelee kushuhudia hii mechi ambayo inaendelea hapa kwenye uwanja wa Mboko na tujue matokeo mwisho ya mechi itakuwaje baada ya kutafuta goli kwa kipindi cha muda mrefu, baada ya kutafuta goli kwa nguvu zote wamefanyikiwa kupata bao lao la kwanza. Tuendelee kushuhudia mechi na tujue matokeo yatakuwaje. Mashabiki wamefurika uwanjani kushuhudia na kuwapa hongera wachezaji wao ambao wamewafuta kwanza machozi kwa mara ya kwanza. Je, mechi watafanyikiwa kubaki na hili goli, wataongeza goli au mechi hii itakwenda kuisha aje?
Anatoka kule.
Hizi mzuri wa
Mnabakia
hizi mnakuwa makini mnafurahisha hamu.
Rama. Mna vya mingi.
Kwanza. Ange chef kwanziwia.
Geukia hapo. Malizani mpira tena mbali, ni vitu gani? Naomba hela. Maliza mpira refa.
Wewe bao la kusawazisha timu ya Elamba ya Basi imesawazisha bao na matokeo kuyafanya kuwa bao 1-1 kati ya timu ya Elamba ya Basi pamoja na ETBS. Hii ni mechi kali ambayo inaendelea hapa kwenye uwanja wa Mboko. Ni mechi ambayo ni kali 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 ambayo imewakutanisha watu wawili, timu mbili pinzani kutokea sehemu moja. Zote timu hizi zinatokea hapo sasa. Sasa mechi inakuwa ni kali kali kwa sababu wote, kila mmoja ana haja afunge. Cheki mashabiki vile ambavyo wanafurahi, wanashangilia hadi mwisho. Inakuwa ni kilio kuona namna gani kuwa walikuwa wanakaa kimya, walikuwa tayari wameshakuwa wanyonge, lakini wamepewa furaha na wamesawazisha kuwa bao 1-1 kati ya timu hizi mbili, ETBS pamoja na Elamba ya Basi, timu ambazo zinatokea hapo sasa. Hii ni KAMU Cup Fizi 2021 na sisi AC Company TV tuko hapa kwa ajili ya kusogezea matokeo yote ambayo yanajiri kwenye mechi hii. Tupo Mboko kwa ajili ya kuripoti kile ambacho kinaendelea hapa kwenye uwanja wa Mboko.
Hata wala yale paso.
Mama sasa hivi anakuwa na zizere.
Mtu anatoka nje anaenda piga gardien.
Si mtu alitoka haya ingia vile. Mnasema ni vile. Bao 2-1, watu wa Elamba ya Basi wamebahatika tena kupachika bao lao la pili kwa kuwakilisha mechi hii. Watu wa Elamba ya Basi wanashangilia, wanafurahia kuona wamepata bao lao ambao linawawakilisha kwenye mechi hii. Bao 2-1 dhidi ya wapinzani wao wa ETBS. Timu hizi leo zimekutanana na mtanange umekuwa ni mkubwa sana, na mtanange umekuwa ni mkubwa mkubwa kabisa. Walianza kufunga watu wa ETBS, baadaye wamekuja kugoboa watu wa Elamba ya Basi, na sasa hivi wameongeza bao lao la pili 2-1 kati ya timu ya ETBS pamoja na Elamba ya Basi. Mechi ndo kama hivyo, matokeo ni bao 2-1 kati ya timu ya ETBS pamoja na Elamba ya Basi, na sasa hivi zimeongezwa dakika 5 ili mechi Ishe yani. Matokeo ni hayo, tuone kwa dakika hizi tano zilizosalia, je, matokeo yatakuwaje? Matokeo finally yatakuwaje kwenye mechi hii ambayo imekutanisha hizi timu mbili ambazo ni timu mbili pinzani kweli kweli ambazo zinatokea sehemu moja. Hizi timu zote ni za Sanza kama ambavyo nazidi kukuelezea muda wote. Hii ni KAMU Cup Fizi 2021. Niwakumbushe kwa sponsor mkuu wa ligi hii ni Kamtoka Mbali na msaidizi wake pia ambaye amemsaidia kidogo ni Chris Mangala. Shangwe zote ni za watu wa timu ya Elamba ya Basi kutokea hapo Sanza. Mechi imekwisha kwa matokeo ya bao 2-1 kwa faida ya watu wa FC Elamba ambao wamewashinda wapinzani wao wa ETBS kwa mabao 2-1. Unaona matokeo kama ni hayo hapo, na sisi tuko hapa Mboko kwa kuripoti kwenye AC Company TV ili kukuonyesha mechi yote mwanzo mwisho na kile ambacho kimejiri huku Mboko tarafani Fizi kwenye ligi ya KAMU Cup Fizi 2021. Endelea kuifuatilia AC Company TV, chaguo la wengi, kwa kuzidi kufaidika na kuona kile ambacho kinaendelea kwenye ligi ya KAMU Cup Fizi 2021 huku tarafani Fizi. Asante na shukran, endelea kuwatch AC Company TV. Mechi imeisha lakini kwa matokeo ya bao 2-1 kwa faida ya timu ya Elamba ya Basi ambayo imeilaza timu pinzani ETBS kwenye uwanja wa Tusambe hapo maeneo ya Mboko. Na bao hizi tukiangalia kwenye dakika ya 56 ambako Dogo Messi alikuja kutoboa wavu wa timu ya Elamba ya Basi kwa bao moja la kwanza, lakini kwenye dakika 77 huyo hapa ambaye Ni Peter alikuja pia kusawazisha kwa bao lake machachari kwa ajili ya kuipa faida timu yake ya Elamba ya Basi. Na kwenye dakika za 81 huyo ambaye ni Hassan alikuja kupatia timu yake ya Elamba ya Basi ushindi wa bao 2-1 dhidi ya timu ya Etebese. Na hivyo ndivyo ambavyo mchezo uliisha kati ya timu hizi mbili, Elamba ya Basi pamoja na Etebese, kwa faida ya timu ya Elamba ya Basi ambayo imejichukulia pointi tatu za zaidi za kujiongezea kwenye pointi 4 ambazo walikuwa tayari wanazo. Yani kwa sasa hivi wana pointi 7 kwa 9 kwenye kundi A, wakishikilia nafasi ya pili baada ya timu ya FC Nyuki kwenye ligi ya KAMU Cup Fizi 2021. Hayo ni matokeo ya mechi kati ya timu ya Etebes pamoja na Elamba ya Basi. Na baada ya mechi hii tulikuja kuongea na wachezaji ambao walikuwa uwanjani, na haya ndiyo ambayo yalikuwa maoni yao dhidi ya mechi hii. Ni aje brother?
Safi.
Majina?
Naitwa Lukaku.
Lukaku, unaweza kutueleza vipi kwanza mtazamo wako kwenye mechi hii na kile ambacho kimetokea leo?
Mtazamo wangu, mechi ilikuwa nzito sana na sikukuwa natarajia kama matokeo inaweza kuwa hivi. Merci, nashukuru sana kwa matokeo na Mungu atusaidie juu tunaganye. Merci sana.
Labda wewe ulikuwa unapangilia kipi na kipi ambacho kimekuja kutokea tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa haupangilii?
Mimi nilikuwa nampatia tu Mungu matokeo yote nitatokea, Mungu tu atusaidie, vyote vitatokea tunajua vile vile tu.
Leo mmewafunga wapinzani wenu, najua mmetoka sehemu moja, yani nyote mpo sehemu moja. Ni kipi ambacho kitatokea wakati mtakuwa mmeshawasili nyumbani huko?
Hamna chochote, ni sherehe tu. Sherehe tu ndio, hamna chochote.
Hamna chochote ambacho kitatokea kama tatizo. Hakuna zile bifu bifu za tofauti na mechi ambazo zitakuwa.
Hakuna. Ni ubishi tu wa kawaida tu, hakuna kitu chochote.
Bao ambazo leo zimeingia kwenye goli la wapinzani wenu, wewe kipande wako zilikuwa nzuri au hazikuwa na ubora sana?
Bao zao za kwetu sisi zilikuwa nzuri na wachezaji walitumika vizuri sana.
Bao ambazo nyinyi
Nilifurahi na wachezaji wangu sisi walitumika.
kwa mechi za nyuma kuna mechi ambazo mmepoteza sana. Je, ni kipi ambacho wategemee mashabiki baada ya ushindi huu mbele, wategemee nini kutokana na kile ambacho umekifanya leo?
Hatujapoteza hata mechi hata moja. Sisi tumecheza mechi tatu, deux victoires na un nul. Mungu atusaidie, kenye kitatokea mbele, uwezo wa Mungu ndio atatenda miujiza yake.
Asante sana, shukrani. Aje kaka?
Salama kidogo.
Majina?
Naitwa Torres Stone.
Wewe kama wewe kwanza upande wako ni furaha gani ambayo uko nayo au ni kipi ambacho uko nacho moyoni kuwa kwenye timu hii ya Elamba ya Basi?
Mimi kwa siku ya leo niko furaha sana tena sana. Kwa mpasa changu hivi naenda jua furaha tu mingi sana kwa sababu hii club en tout cas club na club tu fasi sana sie. Mais iko miaka tu sana inatusumbua sana maana kila maki kipigo kama kipigo. Hivi hii ni rencontre ya 12e hii. Mais moi 12e rencontre hii sasa leo maana kufika sasa mara pili. Tunaendelea hapo mara tatu, tunapiga mara nane yote. Kwa msa leo niko kutoa furaha mingi sana tena sana.
Yaani ni kitu kizuri sana kwa upande wako kwa sababu leo umepata ushindi wa kuwashinda wapinzani wenu ambao kila siku wanakuwa wanawasumbua.
Ndio. Kwa sababu ya leo maana unasema tu ni ndoto sana makili yangu kwa sababu hii kitu antuka nilikuwa hata sikitegemea hata kichwa yangu. Ila nilipata shauku sana kwa sababu zoezi kwanza kwangu tu peke na klabu yangu tu mzima niliona sasa kama tutafanya tu ya mzuri hata kama ni timu tu na pesa kwetu. Ligi kamu me sasa mwene sasa ile ligi yake ndio mimi sijui hata kidogo hata jina yake kabisa. Ila hata na mimi nilikuwa natamani sana nijue kwanza tu hata ile jina yake ule mwenyewe anafanya kitu kwa sababu ni kitu cha maana sana kwetu sisi. Mwa group yetu kwanza tu ya mwa sekta tu Tanganyika kwanza hapa, ila jina ndio sijui kidogo yake.
Kwa vile ambavyo hujui jina lake, anaitwa Kamu Mtoka Mbali. Kiupande wako wewe unaweza kuwa na lipi ambalo unaweza kumwambia kwa kufanya kitu kama hiki hapa kwenu tarafani Fizi?
Mimi kwa nampongeza sana kwa sababu ni mtu ambaye analeta kitu cha maendeleo sana katika sekta yetu iitwa Tanganyika ya kuinusha nani vipaji wachezaji hapa kwetu Tanganyika. Ila ningeomba tena Mungu sana ingine mwaka tena asije tena maana kuta tena ingine makuta ya mingi papo ya hii tu ya mwaka hii. Ya vile.
Asante sana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana. Nashukuru sana.
Hujambo mheshimiwa?
Sawa, jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa Noe, jina langu ni Noe. Niko joueur wa ETBS.
Kwa historia ni kuwa nyinyi mnakuwa mnawashinda sana watu wa Elamba ya Basi, tofauti na vile ambavyo leo imetokea. Kipi ambacho hasa mnaona kuwa kwenda sawa mpaka mpoteze mechi hii?
Basi hatulaumiani, ni kawaida ya mechi. Ilikuwa matokeo ya Mwenyezi Mungu, tulishukuru, mpira iliisha na amani ya Mungu, basi hakuna tatizo. Hatulaumu mtu wala nini na nini, ni kawaida tu, ni matokeo.
Tunajua kuwa wachezaji kuna wale ambao wanawekaga kinyongo baada ya matokeo, inakuwa kinyongo hadi nyumbani huko, kwa sababu nyote mnaishi sehemu moja, inakuwa kama ni vita fulani. Je, kiupande wenu ninyi mnaona itakuwaje?
Sasa tuwake na ile hali tuna hivi vinaisha hapa uwanjani, tukifika nyumbani tuko salama kabisa, hamna tatizo.
Nasikia wao watakuwa leo na sherehe. Je, na nyinyi pia mtasherehekea kwenye hiyo sherehe yao?
Tutakuwa pamoja, ni loisir, ni sporo, haina ubaguzi, haina nini, haina magomvi, tutakuwa pamoja tu, haina shida.
Kuna wachezaji ambao walikuwa wanatamani kumjua mtu ambaye aliandaa hii ligi. Je, wewe pia unamjua huyo mtu?
Simfahamu na simjui hata kidogo.
Lakini unaweza kuwa na lipi la kumwambia kwa kufanya kitu kama hiki hapa tarafani Fizi?
Tunamshukuru sana, tunamsupport na aendelee vitu kama hivi kwa kuambatanisha watu. Juu sporo ni kitu ambacho kinaambatanisha watu kutoka mahali fulani fulani. Yaani na mimi namsupport sana, aendelee vitu kama hivi.
Asante sana, shukrani. Anaitwa ni Kamu Mtoka Mbali, ndio ambaye anaandaa hii ligi ya KAMU Cup Fizi 2021.
Okay, asante sana.
Shukrani sana mkuu.
Poa.
Mpaka hapo hatuna tena la ziada zaidi ya kukushukuru wewe ambaye uliendelea kuifuatilia AC Company TV, chaguo la wengi. Mimi ni Abdul Juma na hii ilikuwa ni KAMU Cup Fizi 2021. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Tupo DRC, Kivu Kusini, mjini Uvira. Asante na shukran, endelea kutufuatilia kila siku kwa matukio yote na habari za ukweli na uhakika. Nyuma ya kamera yupo KL. Shukran, tukutane kwa mara nyingine, Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah.